Hongera kwa kuiona siku ya leo, siku ambayo Bwana ameichagua na kukupa neema ya kuishi siku hii. Wako wengi wameshindwa kuifikia, lakini wewe umechaguliwa na Bwana uwe miongoni mwa watakaoiishi siku ya leo. Amini ya kwamba ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 23. Ni mpya kila siku asubuhi, nawe siku ya leo ni mpya kwako. Hivyo usikate tamaa kwa yale ambayo umeyapitia jana. Amini kwamba leo ni siku mpya. Mungu anaweza kafanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Ondoa mawazo ya kwamba mengi yameshindikana. Amini kwamba unayo siku nyingine ambayo ni mpya, Mungu anaweza katenda kwa namna nyingine. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21. Ee Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye mpya siku zetu. Nami nataka nikuombee siku ya leo ikawe ni siku yenye baraka. Siku ya leo ikawe ni siku ambayo utatanguliza ufalme wa mbinguni, ili Mungu akuzidishie katika kila utakaolifanya. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu abariki safari yako. Mungu abariki kule unakotaka uelekee siku ya leo. Mungu akakufanyikishe. Twende pamoja nami katika maombi ya kumshukuru Mungu kwa kuamka salama. Kumshukuru Mungu kwa siku mpya ambayo Mungu amekupa. Mwambie Mungu asante, maana wengine siku ya leo wameshindwa kuifikia, lakini mimi umenipa neema Bwana. Najua ni huruma zako na neema yako ya kwamba sijaangamia. Wako wengine Bwana siku ya leo wako na wagonjwa wamelala nao hospitali, lakini mimi umenipa afya njema na familia yangu. Bwana nakushukuru, asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako. Mshukuru Mungu mahali ulipo. Mwambie Mungu asante kwa kunipa siku nzuri. Mwambie Mungu asante kwa kuniamsha salama. Najua Mungu natenda, najua Mungu utafanya. Hata kama kuna mambo nimekuomba bado hujatenda, bado hujajibu, lakini bado wewe ni mwaminifu siku zote. Wewe unastahili utukufu, wewe unafaa zaidi maishani mwangu. Nami nakutumaini wewe. Nimekuchagua kuwa Mungu wangu, nimekuchagua kuwa baba kwangu. Wewe unaweza kulitengenezea njia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kutoka sura 23 ule mstari wa 20, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea. Mungu akupeleke mahali alipokuandalia. Mungu akupeleke mahali alipokutengenezea njia. Adui namkataa katika maisha yako, namkataa katika safari yako, namkataa katika biashara yako. Mungu akabariki biashara yako, Mungu akabariki kazi ya mikono yako, Mungu akabariki masomo yako, Mungu akabariki njiani unakoelekea, Mungu akabariki safari hiyo. Mungu awe pamoja na wewe. Ni asubuhi njema ya matumaini, ni asubuhi njema ya ushindi. Mwambie Bwana, tangulia mbele yangu, tangulia mbele yangu, ukaondoe vigingi na vikwazo, nipeleke mahali ulipopakusudia, niandalie Bwana malaika kunilinda. Rebo ya ndarabasaya. Mshukuru Bwana asubuhi ya leo, mshukuru Bwana kwa mapambazuko mapya. Amini kwamba ni siku mpya yenye matumaini. Mungu ana uponyaji wako. Ni siku mpya ambayo Bwana ataenda kukushindia. Usiogope kwa ajili ya hao wanaopigana nawe, usiogope kwa ajili ya vita hiyo iliyo mbele yako. Mungu amesema atakupigania. Kuna mahali amekuandalia, kuna vita amepigana, kuna namna atakutetea. Usiogope hata unakoelekea siku ya leo. Mwambie Bwana, tangulia mbele yangu. Mwalike Bwana. Ni heri mtu yule ambaye amechagua kuwa Mungu ndiye Mungu wake. Ni heri mtu yule ambaye amechagua kuwa Bwana kuwa Bwana wake. Mwambie Bwana, nimekuchagua wewe ukanipiganie. Tangulia mbele yangu. Familia yangu naiacha mikononi mwako, nyumba yangu naiacha mikononi mwako, mipango yangu naiweka mikononi mwako. Wewe ndio uwe Bwana wangu, wewe ndio uwe Mungu wangu. Uwe nguzo ya chuma mbele yangu, uwe nguzo ya moto mbele yangu, ukanipiganie. Rebo shaka. Mshukuru Bwana kwa siku njema, mshukuru Bwana kwa asubuhi njema, mshukuru Bwana. Watu wengi wanasahau kumshukuru Mungu wakati wa asubuhi, wanaona kwamba wamestahili kuamka salama. Wako wengine wamefia usingizini. Mungu amekupa neema. Amini kwamba Mungu ataenda kutenda leo. Mungu ataenda kufanyikisha mapato yako na aweka mikononi mwa Mungu. Kazi yako, kampuni yako, gari yako, kila unalolifanya naliweka mikononi mwa Mungu. Mkabidhi Bwana njia zako, nao utasalimika. Rebo shaka. Bwana, ninakusihi kwa neema zako na huruma zako na rehema zako, uwe pamoja na mtu huyu ambaye amekubali leo kuwa pamoja nami katika maombi haya ambayo ni ya ushindi, ya kukutanguliza wewe, ya kuanza na Bwana katika siku ya leo ambayo itakuwa ni siku ya furaha, kicheko na shangwe. Yale mambo yaliyoshindikana kwa muda mrefu, wacha yakafanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema yenye baraka na mafanikio.
Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na maombi haya, endelea kuyafuata kila asubuhi. Utaona Mungu anakupa siku mpya na adui hawezi kuishika siku yako. Mungu akubariki sana sana na kukuongezea. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umetoa sadaka ya ujenzi kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa Dar es Salaam. Mungu akubariki sana na kukuongezea. Na ninatamka baraka juu yako, juu ya kazi ya mikono yako. Mungu akafanye njia mahali ambapo hapana njia. Lakini pia wewe ambaye unatamani uendelee kusapoti ujenzi ambao tunaendelea nao hapa Dar es Salaam, unaweza ukanitumia message yako ya kwamba nahitaji kusapoti ujenzi au unahitaji kumtolea Mungu sadaka ya Injili kwa namba ya simu inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Amen.